Moja
Kafanyaje?
alitoa kibao chake, ni kama alikuwa anaashiria bwana, kuna siku nitakuja kukiimba kwa furaha zaidi kuliko hata kwa nyakati hizi ambazo ninatoa.
Mm. Mhm. Mm.
Baba yetu wa mbinguni, tutakuwa naitikia amen.
Amen.
Baba yetu wa mbinguni, jina lako litukuzwe, utakalo lifanyike.
Amen. Amen. Hiyo si Bile Vobawe. Fundi majumba, mtaalamu kabisa.
Sasa Bile Voba, mbunge wa jimbo la Kigoma, Baba Levo,
Baba Levo. Revocatus Chipando.
alifunguliwa kesi
Kwa hiyo kesi ya ubunge, ya uchaguzi.
ya kupinga ushindi wake, na zilitajwa mambo mengi mle ndani kwamba kuna mlungula ulipita, rushwa ilitembea mpaka kupelekea kuibuka na ushindi. Sasa hatimaye kesi ile imekwenda na ilifunguliwa dhidi ya Zitto Zuberi Kabwe, naenelewa. Sasa hatimaye Mahakama Kuu ya Tanzania Masjala Ndogo ya Kigoma imefuta kesi ya uchaguzi ya kupinga matokeo ya uchaguzi iliyokuwa ikikabiliwa na iliyokuwa ikimkabili mbunge wa jimbo la Kigoma mjini aliyekuwa mlalamikiwa wa pili kwa maana ya Clayton Revocatus Chiponda Baba Levo, kwa madai kuwa ushahidi uliotolewa haukukidhi vigezo vya kisheria.
Kwa Bile Voba ni mbunge halali.
Ni mbunge halali, na jana bwana ndio ilikuwa ni siku ya maamuzi ya mahakama, na hatimaye mahakama imeweza kumpatia ushindi kwamba imetupilia mbali kwanza kesi hiyo, na yeye anaendelea sasa na ufundi majumba yake.
Na ufundi majumba wake.
Na utakumbuka baada ya usikilizaji, nikinukuu sasa hapa, kwa mujibu wa uamuzi huo, Jaji Victoria Nongwa amesema miongoni mwa hoja zilizotolewa na walalamikaji ilikuwa ni pamoja na hoja za utekaji, madai ya rushwa, vitendo haramu vya udini ambavyo ushahidi uliotolewa umeshindwa kuishawishi mahakama kukubali ushahidi huo. Baada ya usikilizaji wa awali wa hoja zote, msimamo wa sheria ni kuwa hakutakuwa na kesi ya kujibu madai kuwa mawakala walitolewa nje kutoa rushwa na ubaguzi wa kidini. Ushahidi wa madai hayo hauoneshi ukiukwaji wa haki na hazionyeshi ni kwa namna gani ziliathiri matokeo ya uchaguzi.
Baba Levo ni mojawapo ya ni newcomer, mbunge wapya
Mbunge wapya.
Newcomer.
ambaye amejengea taswira tofauti sana kwa wafuatiliaji wa siasa za Tanzania kwa namna anavyowasilisha hoja zake, kwa namna anavyoibua baadhi ya mijadala bungeni, lakini unaweza ukajifunza kwamba ni mtu ambaye anajua sana kutumia visibility.
Ndio.
Yani kama unajua wanasiasa wanaweza kuwa wengi sana, lakini nani ambaye anaweza kuwini visibility ya watu, ya audience ambao wamekuwa wakifuatilia siasa? Tazama, ukiacha kwamba ni mbunge, lakini amekuwa akijihusisha kwenye matukio mengi. Unajua Mtei, mwanasiasa anaongozwa na ushawishi na ajenda na kuonekana. Hivyo ndio vitu ambavyo vinampa umaarufu mwanasiasa.
Mwanasiasa.
Sasa ukimtazama yeye, nafikiri kesi imepata wafuatiliaji wengi kutaka kujua kwamba sasa mbunge wetu ambaye inakuwaje na hizi hoja zake ambazo amekuwa akizitoa kule bungeni.
Inakuwaje?
Kwa hiyo ni kesi ambayo ikihusisha na muhusisha Zitto Kabwe ni kiongozi,
ACT. Ndio alikuwa mgombea.
ni mwanasiasa mashuhuri sana kutazama, na ameweza kuhamasisha wanasiasa wengi ikiwemo Mheshimiwa Baba Levo. Kwa hiyo kwa yeye kushinda, maana sasa inaenda kumpa fursa ya uhakika, unaweza kusema, kuendelea na nafasi yake nini ya ubunge.
Japo kuna nafasi ya kukata rufaa.
Rufaa.
Tusubiri tuone. Tutawauliza baadaye kama ACT wameridhika au hawajaridhika, tutajua tu.
Kuna zile siku kadhaa. Sasa bwana, una utaratibu wa kupima afya wewe kama wewe, na ili pia hata huyu mtoto wa digital naye itabidi atusaidie huko kwenye mitandao.
Ndio. Mimi.
Una utaratibu wa kupima afya au mpaka ujihisi
Hapana, mpaka nijihisi?
Mimi mpaka mimi huwa napima sio kila mara, lakini kuna wakati inanibidi nipime.
uko tu fresh?
Lakini mpaka sasa nisikie ka uchovu fulani, sio yani niamke tu asubuhi niende hospitalini.
Unaweza ukaamka asubuhi ukasema unaenda kupima nini?
Naenda kupima nini?
Wengi tuna changamoto moja.
Japokuwa inatakiwa iwe hivyo.
Wengi tuna changamoto moja ya kuto kupima afya zetu mara kwa mara. Na nyakati nyingine unakuja kujikuta ukiwa na tatizo kubwa lakini lilipaswa kutibiwa wakati lingali linaanza. Ukiwasikiliza wataalamu wengi wa afya wanakuambia magonjwa mengi ama wagonjwa wengi wanaletwa wakiwa kwenye hatua za mwisho, lakini ugonjwa ulipaswa kutibiwa mapema wakati tu zile dalili zilivyokuwa zinajionyesha.
Mapema.
Ukiangalia wanaume wengi wanapima virusi vya ukimwi, sasa maambukizi ya virusi vya ukimwi wanaume wanapima, ni ili wanaume watakubaliana na mimi ama wasikubaliane, whatever. Moja, mke wako akwambia ana mimba, wakati mnakwenda kufungua kadi ya kliniki mtakwenda kupima, nanielewa eh?
Pale si mnapima wote.
Mbili, umetoka kusaliti,
Rafiki yangu mmoja hata hizo za kwenda kupima nani na hizo haendi vile vile.
aendi.
Anaambia enda pale zahanati, chukua bodaboda yoyote.
Mbili,
Enda naye tu, sema ni mmeo, mpime kwa pamoja utampa 5,000.
kwa nini uendi? Kwa nini uendi? Na bodaboda wengi wamekuwa wakiwasaidia sana wakina mama wajawazito.
Pale mimi ndo mmeo, mpimeni wote kwa pamoja, pima pale, tuko safi safi. Basi lako hii hapa.
Sasa kuna vitu ambavyo kuna vitu ambavyo unapaswa kuvijulia mapema. Pima afya yako mapema, kwa sababu kuna magonjwa ambayo unaweza ukaanza kuyatibu angali yakiwa yameanza kuonyesha dalili. Sasa upimaji endelevu wa presha, kisukari, namna ambavyo unaokoa maisha, naelewa eh? Pima mapema
Unajua kwa nini Kiafrika Afrika hii kauli inaonekana ni ngumu sana?
kwenye kupima
Mazingira yetu.
Ya.
Mazingira yetu ya Kiafrika, ugonjwa ni chanzo cha kumfanya mtu awe maskini. Mazingira yetu ya Afrika.
Ya Kiafrika.
Yani mazingira yetu ya Afrika, ukiwa na ugonjwa wote mwilini umeanza kupunguza kipato chako na cha familia.
Na cha familia.
Unataka kusemaje?
Kwa hiyo Mwafrika ili awe safe kwenye mambo yake ya kiuchumi anatakiwa ajiaminishe yuko salama kiafya.
Kabisa. Ndio.
Unafikiri inasaidia sasa?
Ngoja nifike huko. Akienda kupima, akaambiwa bwana wewe una dalili zote za kansa, lakini tukianza kutibu itapona. Huyo umemuingiza, yani anaamini kwamba umaskini huu hapa. Sababu ataacha sasa kufikiria uzalishaji, ataanza kuhudumia ugonjwa wake. Ndio Waafrika wengi tunaamini hivyo kwamba ili niwe salama kiuchumi niendelee kukaa hivi bila kuonana na wataalamu wa afya, wasiniambie chochote kuhusu afya yangu.
Ndio. Naam. Unaanza kutumia antibiotic.
Lakini ingekuwa ugonjwa ni sehemu ya au sio sehemu ya kumaliza uchumi wako, huduma zipo za uhakika, ukienda matibabu hakuna, hautumii gharama kubwa, nani angeshindwa kwenda kupima?
Do. Umezungumza jambo la msingi sana mjomba.
Nani angeshindwa kwenda kupima?
Kwa kweli mjomba leo.
Ukipima tu unaanza kutoa pato lako. Sasa familia inaanza kuingia kwenye mzozo wa kifedha kwa sababu tayari kuna mgonjwa ndani.
Na hata familia pia nayo. Ukishaona ndugu kwenye familia amekaa mwezi mmoja, aidha ndani ama kituo cha afya, basi.
Na wenzetu wanapima sana kwa sababu hata matibabu yao ni wanapata kirahisi. Sisi wengine ukipima tu unauza mashamba yote.
Sasa wakati tunaondoka ondoka huko Mtei, wakati tunaondoka huko hivi tunathamini maono ya hayati Benjamin Mkapa katika sekta ya afya.
Tumalize kabisa. Tuachie watu kama swali. Kwa nini umeuliza hivi?
Nimeuliza hivi kwa sababu tuna